Shukrani sana Maulid Khamis kwa taarifa hiyo kutoka huko kisiwani Pemba. Na sasa turejee tena hapa kisiwani Unguja, ambapo mkuu wa chuo cha Karume cha Sayansi na Teknolojia Dr. Mahmud Abdul Wahab Alawi amewataka wanafunzi waliopata fursa ya kuenda masomo nchini Uturuki kwa mabalozi wazuri na kufanya vizuri katika masomo yao ili kuipa sifa nzuri nchi ya Zanzibar. Dhulqad Khamis anakuja na undani wa taarifa hii.
Akiwapa nasaha wanafunzi hao katika ofisi za chuo cha Karume, amesema taasisi ya Karume imekuwa na mashirikiano na chuo cha Aksaray University kilichopo nchini Uturuki katika kuwapelekea wanafunzi na walimu kwa kupata ujuzi zaidi. Hivyo amewataka mashirikiano hayo watumie vizuri ili kuweza kuzaa matunda zaidi.
Kwa hii fursa ambayo taasisi imeipata na nyinyi kama wanufaika wakubwa mmeipata. Nadhani mnaelewa taasisi yetu ya Karume ya Sayansi na Teknolojia ina mashirikiano ya karibu na chuo cha Aksaray University ya nchini Uturuki, na katika mashirikiano yetu yameweza kuzalisha kubadilishana kwa wanafunzi pamoja na walimu. Sasa leo hii maanake tumekutana hapa ili kuweza kuaga. Hili ni grupu la mwanzo ambalo tunataka mwende nchini Uturuki kuweza kuenda kuyafanya yale mashirikiano yetu yaweze kuzaa matunda yale yaliyokusudiwa.
Kaimu mkuu wa taasisi taaluma, utafiti, ubunifu na ushauri elekezi wa chuo cha Karume, Dr. Zuhura Juma Ali, na mkufunzi katika idara ya mawasiliano ya anga, kompyuta na elektroniki, Ali Kombo Hassan, wamesema fursa walioipata wanafunzi hao itawasaidia kujifunza na kujua mambo mbalimbali.
Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba watapoenda huko watajifunza mengi tu yaliyo mazuri na kurudi nayo hapa katika taasisi yetu ambayo itawasaidia wao wenyewe kimaendeleo, lakini vile vile kwa maendeleo ya taasisi yetu, lakini pia kwa nchi yetu kiujumla.
Tunategemea tutakuwa na fursa mbalimbali kwa wanafunzi wetu kupitia degree au program mbalimbali ambazo tumezianzisha hapa chuoni kwetu. Kwa mwaka huu au katika mradi huu wanafunzi wanategemewa kuondoka ni watano ambao wanatokea idara ya mawasiliano ya anga, lakini pia wanne na mmoja anatokea katika idara ya umeme. Na fursa nyingi tunaendelea kuzitafuta kama chuo ili wanafunzi wetu wengi wakapate kujifunza zaidi katika vyuo vingine mbalimbali ambapo vipo nje ya Tanzania na nje hata ya Afrika kiujumla, ili waweze kupata elimu ambayo ipo katika kisasa zaidi.
Nao wanafunzi waliopata fursa ya kwenda kimasomo nchini Uturuki wamesema fursa hiyo walioipata wataitumia kwa lengo lililokusudiwa na kuwataka wanafunzi wengine kufanya jitihada katika masomo yao ili kupata fursa kama hizi.
Ni nafasi nzuri kwetu, maanake mimi nawashauri kikubwa, ikitokea nafasi kama hii wasiache.
Nashauri kwamba wanafunzi wenzangu wajitahidi katika masomo ili zikitokea fursa kama hizi wapate na wao kwenda kusoma nje, kwa sababu fursa zipo. Mwanafunzi akijitahidi kusoma zitakuja fursa.
Jumla ya wanafunzi watano wa chuo cha Karume cha Sayansi na Teknolojia wanatarajiwa kuondoka nchini Zanzibar siku ya Jumatatu na kuelekea nchini Uturuki kwa lengo la kuongeza ujuzi wa kimasomo. Zulkada Khamisi, ZCTV, habari.